Yesu muda huu, wengi wauliza yuko wapi? Yuko juu mbinguni, juu, anafanya huduma njema, anaomba, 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 nisamehewe dhambi zangu zifutwe, anasihi mbele za Mungu Baba niokolewe. Anaomba, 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 nisamehewe dhambi zangu.
Watoto wa Mungu na wasafiri wa kwenda mbinguni, Bwana asifiwe. Karibuni kwa somo la zaka na sadaka. Leo ni Sabato ya 17. Kichwa cha somo kinasema sadaka yangu inapaswa kuwa kiasi gani? Hili ni swali ambalo huenda limetusumbua pia washiriki wengi wakijiuliza ya kwamba sadaka yangu inapaswa kuwa kiasi gani? Leo tutaangalia majibu ya Yesu Kristo. Katika kitabu cha Marko 12 mstari wa 43 na 44 anasema, akawaita wanafunzi wake akawaambia, amini nawaambia, huyu mjane maskini ametia zaidi kuliko wote wanaotia katika sanduku la hazina. Maana hao wote walitia baadhi ya mali inayowazidi, bali huyu katika umaskini wake ametia vyote alivyokuwa navyo, ndiyo riziki yake yote pia. Mwanamke mjane alipopeleka sadaka yake hekaluni, alifanya maamuzi mawili. Kwanza, sadaka yake ingehusisha kafara kuu, na pili, alichagua asilimia ngapi angeweza kutoa kama sadaka. Je, tunajuaje? Yesu alisema kwamba mwanamke yule mjane alitoa zaidi ya wengine. Ikiwa kigezo kilikuwa kiasi, asingekuwa ametoa zaidi ya watu wengine, kwa kuwa Biblia inasema walitoa viwango vikubwa vya fedha. Kwa namna nyingine, ikiwa kigezo cha sadaka yake ni asilimia, basi kauli ile ni hakika na kweli. Alikuwa akitoa 100% ya vyote alivyovimiliki, na hii ilikuwa kubwa zaidi kuliko asilimia za wengine zilizotolewa siku hiyo. Akitoa maoni juu ya kisa hiki, Ellen G. White anasema hivyo alifundisha kwamba thamani ya kipawa haipimwi kwa kiwango, bali kwa uwiano uliowekwa na nia ambayo inamchochea mtoaji. Acts of the Apostles ukurasa wa 342. Kwa utoaji zaka, Mungu alichagua asilimia. Neno zaka humaanisha 10% ya pato lako. Kuhusu sadaka, Mungu alitoa uhuru kwa mwabudu kuchagua asilimia ya kurudisha. Katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 16 mstari wa 17 anasema, kila mtu na atoe kama awezavyo, kwa kadri ya baraka ya Bwana Mungu wako alivyokupa. Je, umeona neno awezavyo? Asilimia ya sadaka kila baada ya kipindi fulani inaweza kutathminiwa tena kulingana na baraka za Mungu juu ya maisha yetu ya kifedha. Muhtasari mzuri ungekuwa hivi: sadaka na zaka lazima zitolewe katika msingi wa asilimia. Mungu alichagua asilimia ya zaka, mwabudu anachagua asilimia ya sadaka. Zaka na sadaka hazipaswi kutolewa kwa harara au pasipo kufikiri. Siwezi kubadilisha asilimia ya zaka kama ilivyokwisha kuwekwa na Mungu, bali napaswa kila wakati kupambana ili kuongeza kiwango cha sadaka inayotolewa kwa kazi ya Mungu. Wito. Leo nataka nikualike kuomba na kuchagua kiwango cha asilimia ya sadaka yako kitakavyokuwa. Ikiwa tayari umetoa sadaka katika msingi wa asilimia, unaweza kuomba wakati huu na uchague kuendelea na kiwango cha asilimia ulichokichagua ama kukiboresha kiwango hicho.
Hii ni njia mojawapo ya kujiweka wa mwisho na Mungu wa kwanza. Tuombe. Baba yetu mpendwa, Mungu mtakatifu sana, jina lako litukuzwe kwa kutualika katika ibada ya leo. Asante kwa somo hili la pekee. Watoto wako tumeona jinsi ambavyo uliweka matoleo kwa ajili yetu ili tukue kiroho, lakini mioyo yetu ikivutwa kwako. Na kwa sababu hiyo Baba, umetujibu swali juu ya sadaka inapaswa kuwa kiwango gani. Tumeona lazima tulinganishe na baraka unazotupatia siku kwa siku. Na kwa kweli Baba, tukilinganisha baraka zote za afya, familia, wengine umewapatia, wengine elimu, wengine watoto, wengine umewaumba, wengine umewatetea katika ajali. Kwa kweli Baba, mbona tungetoa zote tu kwa ajili yako. Na kwa sababu hiyo Baba, mioyo yetu ikiwa bado ina roho ya ubinafsi na uchoyo, utusamee, utushindie, tujalie kutoa kwa mioyo ya shukrani tukilinganisha na ile kafara kuu ya Yesu Kristo. Asante Baba, asante kutupenda, asante kutupigania, asante maana umetuandalia na uzima wa milele kwa Kristo Yesu. Amina.